E bana, unaambiwa kwamba Simba kumenoga. Morrison ashindwa kujizuia, amtumia ujumbe Ntibazonkiza, amuita Simba. Sasa unataka kujua amemtumia ujumbe gani? Kabla tujaendelea, najua ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media. Kama upo siku zote, basi tunasema asante kwa sababu unakuwa tayari ni mwanafamilia ambaye unapata taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza neno jekundu lililoko hapo chini ya video hii lililoandikwa neno subscribe, kisha unabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata ujumbe, yani notification kwenye simu yako pindi tunapoweka taarifa zetu. Kwa hiyo unakuwa upishani na matukio yetu. E bana, ujumbe wa Morrison kwa Ntibazonkiza. E bana, unafahamu kwamba Bernard Morrison alikuwa ni mchezaji wa Dar Young African pindi anatoka nyumbani kwao na kuja kucheza soka la Tanzania, na mwisho wa siku akaweza kuhamia ndani ya wekundu wa Msimbazi. Sasa kinachoendelea sasa hivi kwenye soka, unafahamu kwamba issue ya Ntibazonkiza baada ya kufunga goli dhidi ya Mtibwa Sugar dhidi mechi yao walikuwa wanacheza Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar. Sasa unafahamu kwamba kitendo alichokifanya Ntibazonkiza baada ya kufunga bao hila hapo, aliweza kususa, alisusa, unasusa alisusa na mwisho wa siku akatoka nje ya uwanja, na kitendo hicho kikatafsiriwa kwamba Ntibazonkiza ameanza kuanza kuvimbishwa kichwa, na kama ilivyoanza kwa Bernard Morrison wakati yupo Yanga. Sasa unaambiwa kwamba Bernard Morrison atamani kucheza na Ntibazonkiza, na mwisho wa siku ameamua kumtumia ujumbe ambao alitamani kuweza kumuona Ntibazonkiza asiendelee kupata shaka, kupata matatizo, kwa sababu ana imani kwamba ana kikosi ama ni mchezaji mzuri ambaye anahitajika kukaa kwenye kikosi kilicho salama, na ndiyo maana akaweza kumtumia ujumbe huu ambao ninakusomea sasa hivi. E bana, unaambiwa kwamba Bernard Morrison ametamani kuweza kucheza kikosi kimoja na Ntibazonkiza na kuweza kumtumia ujumbe kupitia Instagram yake. Ameweza kuandika kwamba njoo kwa mabingwa wa nchi huku hatususi, akimaanisha kwamba haweze kuondoka Dar Young African na mwisho wa siku aweze kuingia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kitendo hicho kwa mashabiki wa klabu ya Yanga kimeweza kuwakasirisha kutokana na kuonekana kama wanaenda kuchukuliwa mchezaji wao ambaye ametoka kwenye majeraha na mwisho wa siku ameanza kuonesha kiwango kizuri, japokuwa zimeanza kuibuka taarifa kwamba huenda akatua Msimbazi kufuatia yale ambayo yanaendelea kutokea kwenye klabu hiyo, kama kutokuwa na uelewano mzuri na viongozi. Hapa nazungumzia pia na kocha wa sasa ambaye yuko chini ya Young African ambaye ni kocha huyu mzawa. Kwa hiyo huenda tukamwona Ntibazonkiza akiwa kwenye jezi ya wekundu wa Msimbazi kama hivi. Kwa hiyo tegemea mazuri kabisa. Tutakuwekea taarifa hiyo inahusiana na Ntibazonkiza, huenda akasajiliwa ndani ya wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Bernard Morrison atakuwa ameweza kunufaika na kauli yake ya kuweza kumuita Ntibazonkiza ndani ya wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tegemea usajili kama utaweza kukamilika, tutakuletea hapa kwenye Winner Media. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Niambie unaonaje usajili kama ukifanyika wa Ntibazonkiza ndani ya wekundu wa Msimbazi.